Kwa maana tuko mpakani, tunakutana na watu wa Zambia wa sehemu mbalimbali.
Na sasa hivi wenzetu nadhani hata shule wamefunga kama wiki 2, wana gonjwa la kipindupindu, kwao wanaita kolera. Kwa hiyo naomba halmashauri ya mji wa Tunduma wajitahidi kufanya usafi maeneo haya, kwa sababu angalia takataka dambo zimejaa, zimekaa sana muda mrefu ili dambo hili. Halmashauri hawazoi matakataka kwa wakati.
Hofu tunayo kwa sababu hapa ni mpakani na mwingiliano wa watu ni mwingi, ni mkubwa. Sababu kuna mtu anatoka Zambia na biashara, anakuja Tanzania na biashara. Sisi tunachokiomba serikali itutengenezee miundombinu yoyote ambayo inawezekana kutukinga na huo ugonjwa.
Sisi kama idara ya afya tumejipanga. Kwanza tumetenga eneo maalum la kituo maalum kwamba endapo mgonjwa atatokea, kwa sababu hao wagonjwa tunaambiwa tuwatibu katika hali ya kutengwa, yani kwenye isolation. Kwa hiyo tumeandaa eneo. Jukumu tunalolifanya kubwa ni kuelimisha jamii. Wale wanaovuka kwenda ng'ambo kuwapa tahadhari kwamba jamani, mnavuka ng'ambo, kuweni makini. Lakini kwa magari ya abiria yanayovuka kuja Tanzania, basi lolote linalovuka kutoka ng'ambo kuja Tanzania ni lazima abiria wanashuka, gari linapuliziwa dawa. Kwa hiyo tumejiandaa kwamba mgonjwa atakapotokea tutamtibu kama inavyotakiwa, kama miongozo inavyotaka.
Kwa sababu tumekwisha ambiwa na tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tayari kuna baadhi ya mikoa Tanzania ambayo tayari wametokea wagonjwa wa kipindupindu. Ningewaasa sana wananchi kwamba tuwe macho. Nakonde iko Zambia, ni mji ambao tunapakana nao na kuna mwingiliano kama mnavyojua, kuna mwingiliano mkubwa baina ya watu wa Nakonde na watu wa Tunduma. Kwa hiyo nawaasa wananchi wa Songwe, hususan watu wa Tunduma na mahali pote mkoani, tuzingatie masuala ya afya, usafi, ili kusudi tusiye na sisi tukapata balaa hilo la kipindupindu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.